Alaikum.
Eh, salala. Alo mukakaa mijini. Miji tu mishenzi. Ndo maisha gani munoishi huku Unguja nyie? Kuka upenuni.
Kwani
Kama nshitua hivyo.
Kwani ni kea?
Ah. Halafu nyie muna tabia mbaya kweli. Na mimi nashangaa hasa Wapemba kuweza kuishi huku.
Mbona mambo ya kawaida tu hayo?
Mambo ya kawaida vipi? Kwani shitua roho.
Sasa kivipi?
Ah, na tena he, shakumbuka. Halafu menkuuliza sasa, wewe ishije huku mjini huku? Waishi vipi nyie huku?
Twaishi kama watu wanavyoishi tu.
Asalala, si kama Pemba. Kwa sababu mie nakwambia ninapanda gari kutoka Fuoni mpaka Bububu leo. Nishapanda kwenye gari mule, nakwenda kaa kwenye kiti peke yangu. Basi kankuja dada mmoja kamfanya nywele kama kamba za kufungia miwa, nywele zafika mgongoni. Unaona? Isitoshe nywele zile zilosokotana mbatambi, sijui kama nywele au ni midude gani.
Kea, ushamba uache kwenu. Zile si nywele. Ukisikia hizo rasta watu ambazo waunganyisha, basi ndio zile. Na ukisikia mawigi watu kankuta mwanamke jeusi lina nywele za kimanga, si nywele, ni wigi lile la kuvaa.
Nyie mwanchokoza Mungu, tena mwanchokoza Mungu, mwatafuta ukoma wa uso.